Biblia inasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Biblia inasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako.
Subiri, upate kuwa hai na kuongezeka.
Amen.
Haleluya! Mungu ameandaa mpango wa kukukomboa wewe, na ndio maana anasema ameweka mbele yako njia ya uzima na njia ya mauti.
Amen. Amen.
Anashauri tena, anasema chagua njia ya uzima ili upate kuongezeka.
Amen.
Haleluya! Endelea msomaji, endelea msomaji.
Anasema Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
Lakini moyo wako ukikengeuka,
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza,
usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine
lakini ukavuta kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Subiri msomaji, anatuhubiri hivi leo, tulipoziacha njia zetu na kwenda katika njia zingine, Biblia inasema ya kwamba tutaangamia.
Hamtazifanya siku.
Haleluya! Biblia inasema tutaangamia tulipoacha njia zetu kwenda kuzigeukia njia zingine. Mungu ataweza kuangamiza, Mungu ataweza kukuangamiza. Ni kwa sababu umeacha njia zake, ni kwa sababu umegeukia shauri lako mwenyewe. Hivyo basi Mungu anasema utaangamia hakika.
Amen.
Endelea msomaji.
Anasema hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi
Anasema hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi ivukiayo Yordani mwingie kuimiliki.
juu ya nchi uivukiao Yordani uingie kuimiliki. Mstari wa 19
Mstari wa 19. Hapo nisikilize mtu wa Mungu vizuri, nipo kwenye pointi yangu ambayo ninakwenda kuisema siku leo. Hebu msomaji, twende taratibu.
inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi
Inasema nazishuhudiza mbingu na nchi leo juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Haleluya, haleluya. Nisikilize, ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu.
Amen. Yeah. Yes.
Mungu alipoona mwanadamu amepotea, maana nataka nikwambie, mwanadamu aliyepotea magonjwa kwake hayakomi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mwanadamu aliyepotea